Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa runinga ya Mizpah TV. Karibuni katika kipindi hiki cha Discipleship Class ambayo huletewa katika runinga ya Mizpah TV. Na siku ya leo tunaenda kujifunza mengi. Tumekuwa na wakati ambapo tumeweza kujifunza mengi kuhusu nyakati za mwisho na tumeweza kujifunza kuhusu mateso ambayo Wakristo wataweza kupitia kama vile imeandikwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24. Na siku ya leo pia tuko na furaha kwa ajili kwa sababu tumeweza kuungana na mwalimu wetu Pastor Philip ambaye atatuelekeza zaidi katika mafunzo haya. Pastor Philip, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, ni siku ya baraka ambayo Bwana ameifanya.
Yeah.
Na maandiko yako very very clear ya kwamba tunapopokea neno la Mungu kila wakati, ile neno ulitubadilisha, linatugeuza.
Ndio. Yeah.
Na naamini ya kwamba hata katika kipindi cha siku ya leo neno la Mungu litabadilisha maisha yako, litakugeuza. Amen. Litakufanya uwe bora zaidi. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya majira ambayo tumekuwa ya kusoma kitabu cha Mathayo 24, na tumekuwa tukiongea kuhusu ishara za nyakati za mwisho. That is where we are.
Unajua kuna wakati Pastor Philip katika mafunzo ambayo yaliweza kupita, tulikuwa tukiangazia changamoto ambazo Wakristo watakumbana nazo.
Yeah.
Na kuna mahali ambapo niliangalia kuna mtumishi mmoja alisema ya kwamba Christianity is not bed of roses.
Yes.
So wakati ambapo Mkristo anaona ya kwamba anapitia changamoto, ni jambo gani ambalo anapaswa kufanya?
No, ni vizuri kuelewa ya kwamba kwanza kabisa haya ni mambo ambayo Yesu alisema yatakuja. So we have to understand ya kwamba it is not a special case for you. I mean on your side. You know, ni jambo ambalo ni la kutarajiwa. So we have to understand you're not the only one. Si wewe tu unapitia mambo hayo. Kumbuka maandiko yanatuambia kwamba Wakristo wote wanakutana na changamoto za aina nyingi. Na Yesu mwenyewe katika Yohana 16:33 akawaambia wale wafuasi wake, kwa ulimwengu huu ambao mnaishi mtakutana na dhiki na changamoto za kila aina, lakini akawaambia kwamba mujipe moyo.
Dhiki. Aina. Moyo.
Kwa hivyo hata wewe tunakwambia jipe moyo, kwa sababu Kristo alishinda ili nasi pia tushinde.
Moyo. Yeah.
Glory be to God.
Amen.
Kwa hivyo usione kama haujaokoka kwa sababu unapitia dhiki, unapitia changamoto. Umeokoka ndugu dada, alright? Umeokoka. Na changamoto lazima zitafanya nini?
Zitatokea.
Lazima zitakuja katika maisha yetu. That is very very important. Na kwa sababu tumekuwa tukisoma katika Mathayo 24, tumekuwa tukisoma pale kutoka mstari wa 3 na tumekuwa tukisoma hadi mstari wa 14, Matthew 24, kama una Biblia yako ama una mahali pa kuandika, verse 3 all the way to verse number 14. Na so far tumeona kwamba kuna ishara kadhaa ambazo ni za nyakati hizi za mwisho. But let's read the word of God and then tutaweza kuendelea kutoka hapo.
Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatatukia lini?
Yeah.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Yeah.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. 9 inasema ya kwamba wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Yeah.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme litahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda wa mataifa yote.
Yeah.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu libarikiwe milele.
Amen. Amen.
Tumeona kwamba katika maandiko hayo tumeona kwamba kitu cha kwanza ambacho Yesu anasema ni ishara ya siku za mwisho ni deception.
Ni siku ambazo watu watapotoshwa kutoka kwa ukweli, watatolewa nje ya ukweli wa neno la Mungu.
Mm.
Kwa hivyo tuko katika nyakati za hatari sana ambazo maandiko yanasema kuna manabii wa uongo, kuna walimu wa uongo, kuna watu wanajiita wachungaji, si wachungaji, ni wachinjaji.
Mhm.
Si wachungaji ni nini? Ni wachinjaji.
Wachinjaji.
Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
Mhm.
Na kwa watu ambao huwa wanasema mimi sitaki kanisa kwa sababu wachungaji ni waongo, kuna wakora. Sasa hebu nikuulize, dunia hii ina wakora.
Mhm.
Kwa nini haujahama dunia hii?
Mm.
Dunia hii ina wasaliti.
Mhm.
Dunia hii ina watu waovu sana, wauaji.
Mhm.
Kwa nini hujahama kwa hii dunia? Bado uko tu hapa. Kwa hivyo usiseme ya kwamba ulitoka kwa kanisa ama hutakaa kwa kanisa ati kwa sababu kuna pengine yale ambayo umekutana nayo ambayo ni dini za uongo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Elewa ya kwamba katika nyakati za mwisho kuna makanisa ya kweli, ndugu dada, kuna wachungaji wa kweli. Kwa hivyo usiseme ya kwamba wote ni wabaya, hapana. Dunia hii ina wakora, ina wanyang'anyi, ina wauaji, lakini sio wote. Kuna watu wazuri.
Yeah.
Glory be to God. Kwa hivyo we are in times of deception, mahali ambapo watu watainuka kupotosha wengine, na hiyo ni kazi ya shetani.
Amen. Mhm.
Jambo la pili tumeona katika maandiko ya kwamba kutakuwa na nini? Vita na fununu za vita.
Vita. Mhm. Vita.
We are seeing that in the world today practically.
Mhm.
Kuna vita na fununu za vita kila mahali.
Kila mahali. Mm.
Kwa hivyo ukiona vita ambavyo vinatokea, mataifa kuinukiana, usiulize nini kinaendelea, wewe jua tu ni ishara nyakati za mwisho.
Mm. Za mwisho.
Na pia jambo la tatu, maandiko yanasema ya kwamba kutakuwa na natural calamity, kutakuwa na earthquake, kutakuwa na famine, kiangazi, njaa.
Mm. Mhm.
Haya ni mambo ambayo Yesu alisema lazima yaje kabla nyakati za mwisho, I mean kabla siku ya mwisho. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ndugu dada ya kwamba these are the end times. Na kile ambacho kinahitajika kutoka kwetu kama umeokoka ni kuweza kujishikamanisha na Mungu vizuri. Lazima ukae na Mungu vizuri, lazima utembee vizuri katika njia za wokovu.
Za Mungu. Mm.
Na kama haujaokoka, tafadhali tunasema jiandae, because there is a very big event that is coming. Kuna tukio kubwa sana ambalo liko njiani, linaitwa kunyakuliwa kwa kanisa. Very very soon, very very soon kanisa litanyakuliwa, because we are seeing the signs of the end time. Na pengine unasema ya kwamba niliambiwa tangu nikiwa mdogo kanisa litanyakuliwa, hadi sasa halijafanya nini?
Mhm. Alijanyakuliwa.
Maandiko yanatuambia kwamba hata wakati wa Noa waliona kama Mungu amekawia sana kuleta mafuriko, sana kuleta judgment, but mwishowe ilifika, mwishowe ilikuja.
Mm. Mhm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata Sodom na Gomora pengine walifikiri Mungu hata hatuoni, hashughuliki.
Mm.
A day came for judgment. So you have to understand ya kwamba hiyo siku itakuja. Na swali si whether hiyo siku itakuja, lakini swali ni je, hiyo siku itakupata ukiwa upande gani?
Mhm. Ndivyo. Mm.
Kwa sababu mtumishi, kuna watu ambao hiyo siku itawapata wakiwa hai.
Mhm. Ndivyo.
Yeah. Kuna watu watapatikana wakiwa hai.
Mm.
Yeah. Na kuna wengine watapatikana already wakiwa wameaga, wamekufa.
Wamekufa. Mm.
So kuna watu ambao already sasa vile tunazungumzia wamezikwa.
Mhm.
Hata leo najua kuna mazishi mahali, even today.
Yeah. Mm.
Hao ni watu ambao wametangulia.
Yeah.
Yes. Yeah, kunyakuliwa kwa kanisa kutawapata already wakiwa wameondoka duniani, na kuna wengine itawapata hapa.
Mhm.
So wherever you shall be, lazima utatoa hesabu ya maisha ambayo uliishi hapa duniani.
Mm. Ndivyo.
Kile ambacho kitasalia cha maana, ndugu dada mpendwa, wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa ni uhusiano wa mtu na Kristo, uhusiano wako na Mungu.
Mhm.
That is what will be very important. Sio pesa ulizo nazo katika benki yako.
Mhm.
Si mijengo watu walijenga, hapana.
Ndivyo.
Sio masomo ambayo ulisoma. Mambo haya yote ni mazuri, but imani yako, uhusiano wa Kristo wako na Kristo, how is it?
Mhm.
And I think that is very very important, mtumishi.
Mhm.
Ile ndio swali ambayo tunauliza kwa mafundisho haya, uhusiano wako na Kristo, yes, uko aje?
Mhm. Wa mtu na Mungu. Mhm. Mm.
How is your relationship with Jesus? Je, umeokoka?
Mm.
Yeah. Na kama umeokoka, njia zako na Mungu ziko sawa?
Mm.
I think that's very very important. Hata kabla hatujaendelea siku ya leo.
Na unajua mtumishi wa Mungu, kuna wakati ambapo unasikia mtu anasema ya kwamba bado ni mapema, ya kwamba bado kuna wakati, kwa sababu tumeambiwa mambo haya kwa miaka mingi.
Yeah. Yeah.
Mtu kama huyo unaweza kumwambia aje? Kwa sababu watu wengi wanasema bado we have time, we really have time.
Kumbuka kuna mtu ambaye ndugu dada alizikwa jana ama leo, ambaye hakuwa amepanga, hakujua siku yake imefika.
Mm. Mm. Mm.
Alright? Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tujiandae, tujiandae.
Mm-hmm. Yeah.
Na uhai ulio nao ndugu dada mpendwa, ni nafasi Mungu amekupea kujiandaa, kujipanga kwa sababu ya siku ya mwisho, kwa sababu ya kunyakuliwa kwa kanisa, kwa sababu ya siku ya hukumu.
Mm-hmm. Mm.
Kumbuka maandiko yanatuambia kwamba kutakuwa na kunyakuliwa kwa kanisa. Baada ya hapo kutakuwa na kipindi cha mateso, inaitwa tribulation hapa duniani. We shall come talk about that later.
Tribulation.
Please don't miss our episodes. We are talking about the end times. Haya mambo yote tutayaongelea.
Yeah.
Kitabu cha Ufunuo tutakichambua tukielewe. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba baada ya haya mambo yote, maandiko yanasema kutakuwa na hukumu. Waliookoka watakuwa upande mmoja, ambao hawajaokoka watahukumiwa kwa sababu ya kumkataa Kristo Yesu. Na hata wale ambao wameokoka, maandiko yanatuambia kwamba hukumu yao ni tofauti.
Yeah.
Hukumu yao itakuwa ya kazi walizotenda. Yeah. Kwa hivyo ukishaokoka tayari umesecure, yeah? Umesecure uzima wa milele. But beyond uzima wa milele kuna kitu Mungu pia anatafuta, mazao, matunda. So there will be kutakuwa na rewards na crowns. Maandiko anasema kutakuwa na crowns na zawadi ambazo watu watapewa na heshima kwa sababu ya kazi waliomfanyia Mungu hapa duniani. Lakini kitu cha kwanza kabisa, lazima usecure uzima wa milele. Na unasecure uzima wa milele kwa kuokoka, kwa kumpokea Kristo Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Je, umefanya hivyo? Kama hujaokoka ndugu dada, hauna uhakika wa uzima wa milele na unahitaji kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wow, kwa hivyo leo tuko katika mstari wa 9, tunaendelea na somo hili ya kwamba ishara nyingine ya mateso. I mean, ishara nyingine ya siku za mwisho ni mateso.
Yeah.
Mateso ya Mkristo. Hebu tusomee mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Right. Right. Amen.
Amen.
Kuna mateso ndugu dada ambayo hufuata wale ambao wamebeba jina la Kristo. Very very important. Nimekuwa nikiongea kuhusu hii in the last episode, the sufferings of a Christian. Nikasema ya kwamba mateso ya Mkristo huwa na lengo. Mateso ambayo tunapitia hapa duniani kama Wakristo yana malengo. Mungu hutumia mateso hayo kutujenga, kututengeneza, kutuboresha, amen, na kutuingiza katika viwango vingine. Kwa hivyo lazima uchukulie mateso kama mitihani ya kwenda kiwango kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo hata ukiomba pengine Mungu atayaondoa kwa sababu anaona ni njia yake ya kukutengeneza, ya kukuandaa kwa sababu ya makusudi yake yaliyo mbele, kwa sababu ya siku ambazo zinakuja, kwa sababu ya siku za usoni. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba Wakristo tutakutana na mateso. Na siku ya leo kwa dakika ambazo zimebaki, nataka niongee kuhusu aina za mateso. Alright, yes. Kuna aina mbili za mateso ambayo ni vizuri tukaweze kuyaelewa. Na upande mmoja maandiko yanatuambia kwamba kuna mateso ambayo yameruhusiwa kwa Mkristo. Yes, na upande ule mwingine kuna mateso ambayo hayajaruhusiwa.
Ruhusiwa.
Ni vizuri kuelewa ili usiseme mateso yote unapitia ni makusudi ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Kuna mateso ambayo yako katika makusudi ya Mungu na kuna mateso yasiyo katika makusudi ya Tofauti ni gani?
Ya Mungu. Ya Mungu.
Utajuaje mateso haya yako katika makusudi ya Mungu? Kwa mfano, Yesu kupitia msalaba, mateso ya msalaba ilikuwa ni makusudi ya Mungu.
Makusudi ya Mungu, ya
Aliomba akamwambia Mungu, kama inawezekana baba yangu niondolee hiki nini?
kikombe.
Mungu hakumuondolea kwa sababu ilikuwa ni makusudi yake.
Ya Mungu.
So it is important to understand that suffering you are going through, yes, is it in God's will or is it outside God's will? Petero wa kwanza itatupatia majibu ya siku ya leo. Hallelujah.
Amen.
1 Peter chapter 2 and verse number 19. Hallelujah. 1 Peter chapter 2 and verse number 19 to verse 23. Inasema nini?
Neno la Mungu linasema, maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki.
Right. Yeah.
Kwa maana ni sifa gani kumstahili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele ya Mungu. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Amen. Tufike hapo. Now, Kizungu inasema ya kwamba for this is commendable. If because of conscience toward God one endures grief, suffering wrongfully.
For what credit is it if when you are beaten for your faults you take it patiently, but when you do good and suffer, if you take it patiently, this is commendable before God.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu ni la ajabu sana.
Mhm.
Maandiko anasema hivi, ndugu dada, nikufafanulie.
Mm.
Maandiko anasema ya kwamba ukipitia mateso kwa sababu ya kutenda wema, basi ni vizuri, ni heri.
Mm. Mhm.
Kama unapitia mateso kwa sababu ya kusimamia Kristo, kwa sababu ya kusimama upande wa Mungu, basi maandiko anasema kwamba wewe ni wa kupongezwa.
Kristo, yeah. Mhm. Mm.
Yes, na kupigiwa makofi, kwa sababu unapitia mateso kwa ajili ya kusimama na Mungu, kwa ajili ya kusimamia kinachofaa.
Yeah. Mhm.
Kama utateswa kwa ajili ya kufuata njia za Mungu, ni heri, ni bora. Lakini maandiko anauliza, kuna heri gani kuteswa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu yako?
Mm. Mhm.
Kuna heri gani ya kuteswa kwa sababu ya shida ambazo, kwa sababu ya kasoro zako?
Mm. Mhm.
What credit is there if you suffer for doing wrong?
Mm.
Ndivyo maandiko anasema. Kwa hivyo kuna mateso ambayo Mungu amekubali, mateso ambayo unateswa kwa sababu unasimamia kile ambacho kinafaa, kwa sababu umesimama upande wa Mungu.
Ndivyo. Wa Mungu.
Lakini kuna mateso ambayo, ndugu dada, huwa yanakuja kwa sababu ya kasoro zetu sisi wenyewe, kwa sababu ya dhambi, yeah, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa yetu.
Mhm. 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 Sisi, yeah. Yeah. Mm. Mhm.
Maandiko yanasema ikifika hapo sio heri, wewe sio kupigiwa makofi.
Si heri. Mm. Mhm.
Hakuna heri, hakuna baraka, ndugu dada, ya kupitia mateso kwa sababu ya kasoro zako.
Mhm. Mhm.
Yeah. Unaweza pitia mateso kwa sababu ya aina nyingi.
Mm.
Yeah. Hata wezi, mwizi ameshikwa akiiba, akapelekwa kotini, akakaa kotini pengine kwa muda, akafungwa jela.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa akiwa jela anasema wewe napitia mateso ya mwenye haki.
Mm.
Kuna mateso ya mwenye haki na kuna mateso ya mwenye dhambi. Haya ni mateso tofauti sana.
Mm.
Kuna mateso ya mwenye haki ni mateso ambayo unateswa kwa sababu ya kusimama katika njia za haki.
Za Mungu. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwizi hawezi sema ya kwamba anapitia mateso ya mwenye haki. Hakuna mateso ya mwenye haki hapo.
Mm.
Yes, analipa deni ya dhambi zake.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Kwa hivyo kuna watu ambao wamepitia mateso kwa sababu ya kasoro na makosa yao.
Mhm.
Mtu alishikwa kazini akiiba.
Fault. Mm.
Alikuwa pengine aliforge marisiti kazini, akakamatwa, alright, akawekwa jela, akafungwa miezi 3, akatoka pengine akapoteza kazi, maisha yakaharibika.
Mm. Mm.
Sasa huyu tunaweza mpigia makofi kweli kwa mateso hayo?
Hapana.
Haya ni mateso ya kujitakia.
Mm.
Kuna mateso ya kujitakia na kuna mateso ambayo huja kwa ajili ya jina la Kristo. We have to separate these two, tumishi.
Mhm. Yeah.
Tuyatenganishe.
Mm.
Tusiweke mateso yote kwa kikapu kimoja.
Kwa ikuwe ni moja.
Hapana.
Kwa sababu kuna wengi wakati mwingine unasikia mtu anasema ya kwamba I was born to suffer. Anaona ya kwamba kila mateso it's the will of God, kila mm.
No, no, no. No, no, no. We have to know the difference. Kwa hivyo mateso ambayo Mungu amekubali, maandiko yanatuambia kwamba hapo tufuate mfano wa Yesu, who committed no sin, but he suffered.
Mm. Mhm.
Hakutenda dhambi. Mstari wa 22 anasema hakutenda dhambi.
Mm.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba kuna mateso ya mwenye haki kusimamia jina la Kristo.
Mm. Mhm.
Ukiteswa kwa sababu umekataa kufanya uovu, pengine watu walikuwa wanafanya ukora kwa ofisi ambayo unafanya kazi, ukakataa kuingia katika ukora wao na wakakusingizia ukafutwa kazi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hayo ni mateso ambayo yana malipo.
Mhm.
Amen.
Amen.
Hayo ni mateso ambayo ni ya kushangiliwa.
Mhm.
Hayo ni mateso ambayo yako na maana mbele za Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama uli compromise ukaingia katika ukora ambao ulikuwa unafanyika kwa ofisi ambayo unafanya kazi na mkakamatwa, hautasema haya ni mateso.
Mhm. Mhm. Ya mwenye haki.
Hapana, haya ni mateso ndugu dada ya kujitakia, ya kujipendea.
Mm. Mm.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unapopitia mateso lazima ujue ni mateso kwa sababu ya kusimama katika njia za haki ama kwa sababu ya kusimama katika njia zisizo za haki.
Amen. Mhm.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna Wakristo ambao bado wanaishi katika maisha ya dhambi, bado wanaishi katika njia za ukora, bado wanaishi katika njia ambazo sio sawa mbele za Mungu, na njia hizo, barabara hizo zina mateso yake.
Yes. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So maandiko yanasema hakuna heri. There is no crown, there is no credit.
Mhm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tusiweke mateso yote katika kikapu kimoja, lazima tuyatofautishe.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ulipoteza ndoa yako kwa sababu ya kutoka nje ya ndoa, Ukakosana na mke wako, hayo si mateso mwenye haki. Wewe mwenyewe ulileta shida katika ndoa yako. Wewe mwenyewe ndiye ulichokoza ndoa yako. Bwana asifiwe sana. Ulitoka nje ya ndoa, ukawa na ushirika nje ya ndoa, na yule ambaye mko katika ndoa naye akajua na likamkwaza, kukawa na vita. Usiseme ni mateso ya mwenye haki, hapana. Wewe ndio ulileta shida hiyo. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio ulileta hiyo shida. So we have to separate sufferings of the righteous and suffering of the unrighteous. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tusiekelee Mungu mateso yote ambayo tunapitia.
Amen.
Kuna mengine ni sisi tumesababisha. Kuna mengine ni sisi tumesababisha kwa sababu tumekataa kufuata njia za Mungu.
Za Mungu.
Jona, kumbuka. Yohana maandiko yanatuambia akatumwa wapi?
Nineve.
Nineve. Akakataa. Akaenda kinyume na kile Mungu alitaka. Maandiko yanatuambia kwamba number 1, alienda mahali, alipanda meli ya kwenda Tarshish.
Tarshish, yeah.
Na maandiko yanatuambia kwamba akalipa fare. Alilipa nini? Ile neno huwa linanishangaza sana. Maandiko yanatuambia kwamba alilipa fare. Ukisikia neno la Mungu linatuonyesha kwamba alilipa fare, kuna kusudi. Utalipa fare ya kuenda kule ambako Mungu hajakutuma.
Ya kwenda
Ukienda kule Mungu hajakutuma, ni wewe utalipia.
Utalipa.
Ni wewe utalipia.
Si Mungu.
You cater for the cost.
Ni kwa bili yako.
Kuna price. Yes, kuna price ya kutotii Mungu. Na wakati unalipia gharama ya kutotii Mungu, usiseme ni Mungu anakupitisha mateso. Hapana, hiyo ni ya kujitakia. So Jonah, kwa sababu ya kukataa kufuata makusudi ya Mungu, alihave kugharamia safari ambayo alikuwa anaenda. Jambo la pili, maandiko yanasema kukawa na mawimbi kiasi ya kwamba akarushwa ndani ya bahari. What was that? Hiyo ni mateso ya rebellion, mateso ya disobedience.
Consequences.
Consequences of disobedience. Wana wa Israeli walikufa jangwani. Wana wa Israeli walipitia mateso fulani ambayo hayakuwa necessary. Kuna mateso ambayo Mungu alikuwa amekusudia, for example pengine jua kidogo ya wilderness, alright, lakini kuna mateso mengine walipitia ambayo ni kwa sababu ya disobedience. Kupigwa na mataifa kwa sababu ya disobedience.
Disobedience, eh.
But when we obey God and we suffer for it, the Bible says it is better. God will reward you for it.
Yeah.
But if you disobey God and suffer, there is no credit. So jiulize, mateso ambayo unapitia siku ya leo, are you suffering because you are standing in the righteousness of God? Or are you suffering because you have made mistakes, you have disobeyed God? It is good for people to understand. Kuna tofauti.
Unajua mtumishi wa Mungu, kuna wakati ambapo wengi hutumia hata Biblia kujidefend kwa sababu watasema all things work for good.
Yeah. Yes, all things work for, unasema hivi, na Biblia inasema kwa wampendao Mungu na walioitwa katika makusudi yake. Na kama unampenda Mungu utamtii.
Yeah.
That is what the Bible says. Kwa hivyo, na pengine tu nisaidie mtu ambaye anasema okay, kuna mateso napitia kwa ajili ya makosa yangu, kuna mambo nilikosea, nilienda kinyume na makusudi ya Mungu. Kitu cha kwanza ni kutubu. Yeah. Unapotubu na unakiri dhambi hiyo na makosa hayo, basi unaruhusu Mungu kuingili. Sasa hapo ndio sasa unaweza sema all things now can work together for good, kwa sababu umegeuka, umetubu.
For good.
Jona wakati alitubu akiwa kwa tumbo ya samaki, mambo yalikuwa mawili: asiagwe ndani ya tumbo ya samaki afe, ama hiyo samaki mteme. So wakati aligeuka katubu, then hali hiyo, mateso hayo ya kudisobey Mungu, ya Mungu akayageuza yakawa kwa wema wa Jona. Kwa hivyo unapotubu na unapokiri dhambi zako na unapogeuka, Mungu ana njia na ana hekima ya kukutoa katika mateso yale, ama kuyatumia sasa kukutengeneza na kukufanya bora zaidi. So we have to understand and draw the line between sufferings of the righteous and sufferings of the wicked. Yes, sufferings for obeying God and sufferings of disobedience. Tuweke laini.
Shukran za dhati wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpah TV kwa kujiunga nasi katika kipindi hiki cha Discipleship Class, ambapo tumeweza kujifunza mambo mengi ambayo tumeweza kuangazia kuhusu nyakati za mwisho. Tumeambiwa kwamba wenye haki watapitia changamoto mingi, lakini wakati ambapo watakuwa wakipitia changamoto zote, Mungu ataweza kuwapa uwezo wa kuweza kutokea wakiwa washindi. Na tunashukuru kwa wale ambao wanatutazama kupitia mitandao yote ya kijamii na pia wale ambao wametutumia rafa zao katika nambari yetu ya arafa ambayo ni 0799 200 100. Asanteni kwa kujiunga nasi hadi wakati mwingine. Mungu azidi kuwabariki.